Ni tarehe 17 Aprili. Hujambo na karibu mtazamaji wa VOT Media kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, niko na MD6 mtakatifu. Karibu tupate kufahamu kile ambacho kimeandikwa kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili ya Tanzania katika siku ya hii leo. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Raia Mwema. Gazeti Raia Mwema asubuhi ya hii leo linaandika Kardinali Pengo Makonda siri nzito, mjadala waibuka mitandaoni, Dr. Kitima atoa neno. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Raia Mwema asubuhi ya hii leo. Bandari sasa yapata mafanikio makubwa, TEHAMA yaipaisha katika shughuli zake. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa tatu gazeti Raia Mwema asubuhi ya hii leo. Askofu Monaban apoteza kanisa. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa pili. Lissu Zitto wacharuka. Habari hii pia imesindikizwa na habari picha ambapo kuna Zitto hapa, lakini kuna Tundu Antipas Lissu. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Raia Mwema. Nikiachana na gazeti Raia Mwema ni kamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi hii leo habari kubwa inaandikwa Mchengerwa aomba bajeti ya shilingi trilioni 10.126 TAMISEMI. Mchengerwa aomba bajeti ya shilingi trilioni 10.125 TAMISEMI. Aweka wazi vipaumbele vya bajeti kwenda kujenga barabara, shule, madaraja na vituo vya afya. Mikopo ya vijana, wanawake sasa kicheko kuanza kutolewa Julai 2024. Uchaguzi serikali za mitaa kutumia shilingi bilioni 17.79. Habari hii utaisoma vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Neema Lukuki ziara ya Rais Samia nchini Uturuki siku ya hii leo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana ziara kule Uturuki, hivyo tutarajie neema kubwa kutokana na ziara hiyo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Doto Biteko ahadi ya Rais Samia umeme wa kutosha yatimizwa na itatimizwa, hakuna mgao tena. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6. Habari njema hii, migao kusitishwa, migao kukatika, migao kustop, migao kufa. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6. Changamoto ajali majini Afrika kutafutiwa suluhu ya kudumu. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti wa Machinga nikamate gazeti Demokrasia. Gazeti Demokrasia asubuhi ya hii leo habari kubwa inaandikwa Paul Makonda bado mtata, umoja wa Waislamu Arusha wamuonya, wamtaka akaombewe msikitini. Lakini habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Demokrasia asubuhi ya hii leo. Samia atoa tani 189 za mbegu Kilombero. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Demokrasia. Lakini nikiachana na gazeti Demokrasia asubuhi ya hii leo, nikamate gazeti Mwanahabari. Gazeti Mwanahabari asubuhi ya hii leo habari kubwa inaandikwa TAMISEMI yaomba trilioni 10.125 matumizi kwa mwaka 2024 2025. Mchengerwa ainisha vipengele ikiwemo bima ya afya, lakini barabara na mikopo ya asilimia 10. Asema fedha hizo zinapeleka maendeleo mikoa 26 ikijumuisha halmashauri 184. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Mwanahabari asubuhi ya hii leo. Rais Samia aanza ziara yake nchini Uturuki. Ni mwaliko maalum wa Rais Erdogan wa kule Uturuki. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na habari hiyo, Majaliwa awaasa waliokumbwa na mafuriko Rufiji na Kilombero, awataka wawe wavumilivu, serikali ikiendelea kutoa misaada. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Mwanahabari asubuhi ya hii leo. Bashungwa, serikali kujenga daraja la kisasa mto Mitomoni Ruvuma kule. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Mwanahabari, gazeti bora la kila siku. Nikiachana na gazeti Mwanahabari, nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa mikopo halmashauri sasa kuja kivingine, kuanza majaribio mamlaka 10 kamati hadi vijijini. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Manunguniko ya malipo lawama, ubomoaji nyumba bonde la Msimbazi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Serikali yasikia kilio cha wafanyakazi kikokotoo. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Nikiachana na gazeti Nipashe, mtazamaji wa VOT Media siku ya hii leo, nikamate gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo asubuhi ya hii leo lenyewe linaandika Samia atimiza ahadi ya umeme, Waziri Biteko asema sasa hakuna mgao tena, aziwashia taa nyekundu kampuni tatu za TANESCO, ataka wataalamu kutumia maonyesho kutatua kero. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti hili. Mikopo makundi maalum kurejeshwa Julai 2024. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. TAMISEMI yaomba bajeti ya shilingi trilioni 10.125. Habari hii utaikuta hapa kunako gazeti Tanzania Leo. Serikali yatakiwa kuhimiza elimu kilimo ikolojia nchini. Serikali yatoa tamko mbwa kutumika kukagua abiria. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa TAMISEMI yatangaza bajeti ya wananchi ni trilioni 10 kujenga zahanati 289, madarasa maabara sekondari 184, mikopo ya asilimia 10 yarejeshwa, ma-RC watishwa maagizo 7. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini CCM yakemea dharau kwa watendaji wa serikali. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 8. Polisi yasitisha usafiri kwa mitumbwi Rufiji. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19. TIC yatangaza vivutio uwekezaji AFCON 2027. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo. Ukiachana na habari hiyo, Samia awapa Kilombero mbegu tani 189, Majaliwa akemea upotoshaji mafuriko Rufiji. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo. Lakini Nape, tuunge mkono juhudi za Rais Samia. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Wafanyabiashara 2200 kupangwa soko jipya Kariakoo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti jingine hapa ambapo ni gazeti Mwananchi. Tukimaliza ngwe hii ya kwanza, gazeti Mwananchi habari kubwa inaandikwa vipaumbele 7 vya TAMISEMI shilingi bilioni trilioni 10 vyatajwa kunako gazeti hili. Mambo aliyoibua CAG sekta ya afya, bodi ya mikopo hatarini. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa ule wa 5. Ikibidi uchaguzi usogezwe mbele ili tupate katiba. Habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 16. Kinana, viongozi CCM msiwakejeli watendaji serikalini. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nimalize na gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo linaandika maagizo ya Rais Dr. Samia kwa waathirika wa mafuriko, hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya TAMISEMI 2024, 2025 zipo hapa, lakini pia filamu The Royal Tour yaongeza watalii zaidi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Wenye tabia ya ufitini CCM hawana nafasi. Hayo yamesemwa na Dr. Nchimbi, utayapata vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Ukweli, gazeti Uhuru ukweli daima. TAMISEMI kutumia trilioni 10.12 kufanikisha vipaumbele 12. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Dr. Kikwete awaasa vijana kuimarisha EAC. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5 katika gazeti hili Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti Uhuru ukweli daima, moja kwa moja tuelekee kunako habari za michezo na burudani, na tuanze na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inaandikwa mkwara mpya kambini Yanga. Habari hii utaikuta vyema ni kuelekea katika ligi kuu katika gazeti hili. Mapambano kufuru zaidi, utaikuta habari hii vyema, ambapo habari picha hapa kunaye Mayweather kunapo habari hii. Kocha awapa dawa Simba, Bayern Arsenal kumekucha. Kompyuta yamaliza utata ubingwa EPL. Rayvanny awazidi Mondi pamoja na Harmonize anyakua tuzo kadha wa kadhalika. Habari hii pia utaikuta vyema kunako gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika siku ya hii leo. Tumalize katika kurasa ya nyuma kabisa ya gazeti Uhuru ukweli daima, ambapo habari kubwa inaandikwa kambi ya Zenji yaipa jeuri Simba, Man City yamtaka Nouri, lakini Sesko atajwa Newcastle, lakini kiwango cha Mwibua Mgunda. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti hili. Ulaya kuna kazi siku ya hii leo. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti. Usisahau tu kwamba hapa VOT Media sisi tunajihusisha na kutoa habari, lakini vile vile tunayo studio mahususi kabisa kwa kurekodi nyimbo ama muziki. Ukija hapa utarekodi muziki kwa bei ya kawaida kabisa katika studio yetu. Utapatana na producer mkali kabisa Nungu ambaye yupo hapa, lakini pia katika studio hiyo tunarekodi matangazo kwa upande wa matangazo ya redio audio. Utakuja hapa utakutana na wataalamu wa sauti, utaingiziwa matangazo akina Allen Sniper, Comic Cliff pamoja na MD6. Hivyo karibu katika ofisi yetu ya VOT Media. Sisi tunapatikana Mwanza, Nyegezi, katika barabara ya kuelekea chuoni Sauti, kituo kinaitwa Ofisi Mpya au Rozi, karibu kabisa na uwanja wa jeshi ambao upo hapa karibu kabisa na eneo linaloitwa Kijiweni. Karibu hapa upate kutengeneza matangazo ya audio, lakini pia video. Tunafanya graphics. Utakutana na wakali wa graphics ambao watakuwezesha kutengeneza matangazo ili yamfikie yule ambaye umemlenga katika biashara yako na kukuza biashara zaidi. Lakini pia tutakupostia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunazo kurasa kama za Instagram, X pamoja na YouTube. Fika hapa utengeneze matangazo yenye ubora zaidi na watu bora zaidi kwa kitu bora ama product bora zaidi ambayo utaipata kutoka VOT Media. Ahlan wa sahlan. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nilikuwa na MD6 Mtakatifu. Utampata hivyo pia katika mitandao yote ya kijamii. Bye bye na kwa heri kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.